Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Madaktari jimboni Tigray wameomba msaada wakidai vizuizi vya serikali vinasababisha vifo vingi, jambo linalokanushwa na serikali. Rais wa Kazakhstan asema hali imerejea kuwa salama baada ya maandamano ya kuipinga serikali, lakini ameamuru majeshi kufyatua risasi bila onyo kwa wale alioita magaidi. Na leo hii tunaangazia michuano ya AFCON ambapo michuano hiyo inatarajiwa kuanza siku ya Jumapili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kundi la madaktari katika jimbo la Tigray limetoa ombi la kutaka msaada wakidai kwamba vizuizi vya serikali vinasababisha vifo vingi. Mapigano baina ya vikosi vya serikali na waasi yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini serikali inakanusha kwamba inazuia usambazaji wa misaada. BBC imeonyeshwa ushahidi kuhusu hali ilivyokuwa mbaya katika hospitali kuu ya Mekelle ambako vifaa vya afya viko kidogo sana. Suluma Kasim anatuelezea zaidi na nakutahadharisha tu kwamba huenda baadhi ya picha zikakufadhaisha.
Hospitali ya Ayder ambayo ndiyo kubwa katika jimbo la Tigray. Madaktari wanasema asilimia 40 ya watoto wanaoletwa hapa wana njaa. Miguu imevimba ikiwa ni dalili nyingine ya utapiamlo. BBC ilipata picha za kipekee kwenye hospitali mwezi Novemba. Hatuoneshi picha za wafanyakazi kwa sababu ya usalama wao wenyewe. Baadhi ya picha utakazoziona huenda zikakufadhaisha. Surafel ana umri wa miezi 3, lakini uzito wake uko chini zaidi. Maziwa ya mama yake yamekauka na wazazi wake hawamudu kumnunulia maziwa ya unga. Mehdanie ana miaka 4. Hii ni mara ya pili sasa amelazwa katika kipindi cha miezi 2 kwa sababu ya utapiamlo. Muuguzi anatuonesha akiba iliyobaki ya maziwa ya unga. Yamebaki kidogo sana, pengine hata hayatotosha wiki 3.
Watoto wanakuja kupata matibabu, lakini hatuwezi kuwasaidia. Inafadhaisha.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, jimbo la Tigray lililo kaskazini mwa Ethiopia limekuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mashambulizi ya anga yamelenga Mekelle na miji mingine. Sasa ripoti ya madaktari wa Ayder imeishtumu serikali kuu kwa kuzuia misaada tangu mwezi wa Juni, jambo lililosababisha ukosefu wa vifaa na vifo. Katika taarifa, msemaji wa serikali ameiambia BBC kwamba tunakataa kabisa taarifa zozote zinazoendelea kulenga eneo moja au kikundi cha watu kuhusu Tigray kuwekewa vikwazo makusudi. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula linajitahidi kusambaza misaada kaskazini mwa Ethiopia, lakini kinamalizika.
Shirika la Mpango wa Chakula na washirika wetu tunazitaka pande zote zinazozozana kukubaliana kufungua njia ili misaada iweze kusambazwa kupitia njia zote za jimbo la Tigray. Na hapo tena tutaweza kuzisaidia jamii zote.
Lakini haielekei kama pande zinazopingana nchini Ethiopia ziko tayari kufanya majadiliano, na ni watoto kama hawa ndio wanaendelea kuathirika. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Idadi ya watu wazima wenye maradhi ya kusahau duniani inaongezeka takriban mara tatu ifikapo katikati ya karne, kulingana na utafiti uliochapishwa kwenye jarida la kitabibu la hapo Uingereza The Lancet. Linasema wazee wanaoongezeka ni sababu kuu ya ongezeko hilo, pamoja na idadi kubwa ya ugonjwa wa unene, uvutaji sigara na kisukari. Afrika na Mashariki ya Kati inakisiwa kuwa na ongezeko kubwa zaidi, huku Ulaya na Asia Pasifiki zikiwa na idadi ndogo.
Maafisa polisi wanne wa Kenya wameuawa katika uvamizi eneo la pwani na mpaka wa Somalia. Shambulio hilo limetokea kwenye kaunti ya Lamu ambapo serikali ya Kenya ilisambaza majeshi ya usalama na kutangaza marufuku ya kutoka nje baada ya mauaji ya raia 7 katika mfululizo wa mashambulio mapema wiki hii. Eneo hilo limekumbana na mashambulio kadhaa kutoka kundi la Al-Shabaab, mara nyingi wakitegesha mabomu barabarani. Miongoni mwa waigizaji bora kabisa weusi wa Hollywood wa karne moja iliyopita, Sidney Poitier amefariki dunia. Bwana Poitier alikuwa mwanamume wa kwanza mweusi kupewa tuzo ya mwigizaji bora katika tuzo za Academy mwaka 1964 kwa nafasi yake aliyoigiza kwenye filamu ya Lilies of the Field. Aliwahi pia kupendekezwa kwenye tuzo mbili za Oscar, Golden Globes 10 na tuzo nyingine nyingi. Kwenye filamu kama vile Guess Who's Coming to Dinner and I'm in the Heat of the Night, alijitahidi kuonyesha namna ubaguzi ulivyokita kwenye jamii za Kimarekani na wakati huo huo akawa mtetezi mkubwa wa haki za binadamu. Kiongozi wa Kazakhstan anaitumia mabavu ameamuru majeshi ya usalama kufyatua risasi bila kuonya watu katikati ya hatua kali zinazochukuliwa dhidi ya waandamanaji wanaoipinga serikali. Nchi hiyo ambayo ni tulivu kwa kawaida ni jamhuri ya zamani ya Kisovieti. Ina Waislamu wengi na Warusi wachache na ina mali asili nyingi pamoja na 3% ya akiba ya mafuta duniani. Siku ya Alhamis, baada ya siku ya maandamano, ghasia zilizuka katika barabara za mji wake mkubwa kabisa, Almaty. Maafisa wanasema watu 26 wameuawa na wengine zaidi ya 3,000 wamekamatwa. Mapema hii leo, rais wa nchi hiyo Kassym-Jomart Tokayev alilihutubia taifa akisema hali ya utangamano imerejea. Rais akaendelea kumshukuru Rais Putin kwa kile alichokiita kutochelewa kusaidia baada ya Urusi kupeleka wanajeshi Kazakhstan. Alisema pia mamlaka zilirejesha tena huduma za mitandao katika majimbo. Huu ni uasi wa tatu dhidi ya taifa linalotumia mabavu linaloshirikiana na Urusi kufuatia maandamano ya kutetea demokrasia nchini Ukraine mwaka 2014 na nchini Belarus mwaka 2020. Ghasia zinaweza kudhoofisha ushawishi wa Urusi katika eneo hilo, kwani matukio haya huenda yakawapa motisha makundi ya upinzani katika majimbo mengine. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mapambano baina ya polisi na waandamanaji yamegeuza kile kilichokuwa medani yenye shughuli nyingi za kuvutia kuwa kanda ya vita. Kwa sababu ya kuongezeka kwa bei za mafuta, mizizi ya vuguvugu la maandamano inatokana zaidi na mfumo fisadi wa mabavu. Jeshi lilijiunga na polisi wa kutuliza ghasia kuwatawanya waandamanaji, na wakati wa usiku mabomu ya kushtua watu, risasi za mpira na inasemekana risasi zenyewe hasa vilitumika kuwachukulia hatua kali waandamanaji. Katika kuzuia ghasia hizi, mamlaka za Kazakhstan ziliomba shirika la usalama la eneo hilo linaloongozwa na Urusi CSTO kupeleka wanajeshi ili kurejesha tena hali ya utangamano. Kwa mujibu wa rais wa Kazakhstan, nchi inakabiliwa na uchokozi kutoka nchi za kigeni.
Ущерб государственному и
Magaidi wanaendelea kuharibu mali za umma na za binafsi na wanatumia silaha dhidi ya raia.
правоохранительным органам и армии мною дан приказ открывать огонь на поражение без предупреждения.
Nimeapa amri mashirika yanayosimamia utekelezaji wa sheria pamoja na jeshi kufyatua risasi na kuua bila kuonya.
За рубежом высказываются призывы сторонам провести переговоры для мирного решения проблем.
Mwito umetolewa na nchi za nje kwa wahusika kujadiliana na kutatua matatizo kwa amani. Upuuzi gani huu?
Какая Какие могут быть переговоры с преступниками, с убийцами?
Mazungumzo ya aina gani yanaweza kufanywa na wahalifu na wauaji? Tuliwajibika kupambana na maharamia wenye silaha.
Нам пришлось иметь дело с вооруженными и подготовленными бандитами.
Waandamanaji wanadai maandamano yao yalikuwa ya amani na wanazilaumu mamlaka kwa kusababisha ghasia.
Rais aliposema yuko vitani na wahuni, alituita sisi wahuni, magaidi. Sisi sio wahuni wala sio magaidi, tunashiriki katika mikutano ya hadhara. Alipoyasema hayo nilichukizwa sana.
Matukio nchini Kazakhstan sasa yanageuka upesi kuwa machafuko ya kisiasa za kijiografia, ambapo majeshi ya Urusi ya kuhifadhi amani yaliwasili nchini Kazakhstan. Ingawa rais amesema utangamano wa kikatiba umerejeshwa kwa kiasi kikubwa, kutoridhika kwa raia kulikosababisha maandamano haya kunaendelea bado. Chamomari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Afisa mwenye mamlaka ya juu zaidi katika afya ya umma barani Afrika amesema mbinu ya kuwazuia watu wasitoke nje ili kupambana na virusi vya COVID-19 haifai tena. Mkuu wa taasisi ya kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC ameisifu Afrika Kusini jinsi ilivyopambana na wimbi la hivi sasa la maambukizi kupitia virusi vya Omicron. Idadi ya maambukizi ya COVID-19 ilizidi sana Afrika Kusini mwishoni mwa mwezi Novemba, wakati ambapo nchi hiyo iliuonya ulimwengu kuhusiana na virusi vya Omicron na idadi kufikia kiwango cha juu zaidi hasa mwezi Disemba. Lakini tangu wakati huo idadi ya maambukizi mapya imepungua pasipo serikali kuanza kutumia masharti makali kama ilivyofanya awali katika kupambana na virusi vya hapo mwanzo.
We are very encouraged
Tumefurahishwa sana na kile tulichokiona Afrika Kusini wakati huu, ambapo waliweza kuangalia hali ya takwimu na kisha kufanya kile ambacho tumekuwa tukizihimiza nchi kufanya. Kipindi hatari cha kutumia mbinu ya kuwazuia watu wasitoke nje kimekwisha, na hasa inafaa tuangalie tunazitumia vipi huduma za afya za umma na kwa makini kulinganisha na hatua za kijamii zinazochukuliwa, huku chanjo zikitumiwa zaidi.
as the vaccination increases.
Naye mkuu wa shirika la afya duniani WHO amesema kuelezea virusi vya Omicron sio hatari kama vile vya Delta ni kosa, licha ya kwamba havisababishi vifo vingi. Katika mkutano mjini Geneva, Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema ongezeko kubwa na kasi ya maambukizi imeielemea mifumo ya afya kote duniani.
While Omicron
Ingawa virusi vya Omicron inaelekea havina makali sana vikilinganishwa na vile vya Delta, hasa kwa wale waliopata chanjo, haimaanishi vifikiriwe kama sio hatari kama virusi vinginevyo hapo awali. Virusi vya Omicron vimefanya watu kulazwa hospitali na vinaua pia.
is hospitalizing people and it's killing people.
Na sasa tuelekee nchini China ambapo kwa miongo kadhaa nchi hiyo ilijulikana kama nchi ambayo watu waliweza kupata mtoto mmoja tu. Lakini hayo yote yalibadilika hivi majuzi katika kujaribu kutatua jambo moja, idadi kubwa ya jamii inayozeeka. Lakini kuregezwa kwa sheria hiyo haijawashawishi wachumba wengi nchini humo kwamba wanaweza kuwa na watoto zaidi ya mmoja. Na sasa kuna mama mmoja mwenye watoto watatu ambaye amechukua jukumu la kujaribu kubadili mawazo yao, kama anavyosimulia Alex Murithi.
Kuona familia ina watoto watatu si jambo la kawaida nchini China. Lakini mama huyu aliyefanikiwa katika kazi yake anataka kubadili mtazamo huo, akitumia maisha yake kama mfano. Anauza vipodozi na bidhaa zingine mtandaoni, pamoja na wazo la kuwa na familia kubwa. Dakika moja ananadi sabuni ya kuosha nywele na ushauri wa kupunguza uzito. Wakati mwingine ni picha za familia na za mafanikio yake.
Mara zote watu hudhani nina pesa na ndio maana ninaweza kuwalea watoto watatu, lakini tulipojifungua wa kwanza hatukuwa na pesa nyingi, na mtoto wetu wa pili alipozaliwa biashara yetu ilikuwa inapitia msukosuko mkubwa. Tulikuwa na wakati mgumu kuamua ikiwa tumlee au la, lakini tuliamua tupate, na biashara yetu ikaimarika. Watoto hukufanya uwajibike zaidi.
Sera ya China ya mtoto mmoja ilianza katika miaka 80 ili kudhibiti idadi ya watu. Lakini sasa sera hiyo imebadilishwa ili kuwahimiza watu kupata watoto zaidi kwa sababu idadi ya wazee inaongezeka. Lakini tatizo ni kuwashawishi vijana kupata watoto wengi.
Hali yetu ya kifedha itakapokuwa shwari, labda tutafikiria kupata mtoto mwingine.
Hata hivyo, baadhi ya watu bado wana mashaka.
Bado sitaki mtoto wa pili.
Katika kampuni ya Chenting, wafanyakazi wanahimizwa kuwa na watoto zaidi.
Wafanyakazi wengi hapa ni wanawake na wengi wana watoto wawili au zaidi. Natamani jamii ingewakubali zaidi kina mama wanaofanya kazi. Hawakati tamaa kirahisi, ni wachangamfu na wanaweza kujituma kweli kazini.
Maafisa wa serikali wangependa ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. Chengting anasema hili ni jambo analoliamini kwa dhati.
Nataka kuwaomba wanawake wengine wasiwe na hofu. Hili si jambo ambalo pesa linaweza kununua.
Na kwa hakika ujumbe wake unaovutia wengi hapa.
Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mashindano makubwa ya kwanza ya kabumbu barani Afrika kwa mwaka 2022 ya Kombe la Mataifa ya Afrika yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi siku ya Jumapili. Wachezaji nyota kutoka ligi za Ulaya na ligi kuu ya England watakuwepo Cameroon, na mechi ya ufunguzi itakuwa kati ya wenyeji na Burkina Faso. Timu 24 zimegawanywa katika makundi 6 yatakayokuwa na timu 4 kila kundi. Timu 2 zitakazoibuka washindi kwenye hatua ya makundi zitaingia kwenye mzunguko wa 16 bora pamoja na timu 4 bora zitakazomaliza nafasi ya tatu. Michuano hiyo ya AFCON ilipangwa kutimua vumbi mwezi Juni 2021, lakini yakabadilishwa ili kufanyika mwezi Januari mwaka jana ili kukwepa kipindi cha mvua za masika nchini Cameroon. Hata hivyo, yakabadilishwa na kupangwa kufanyika mwaka huu kwa sababu ya matatizo ya janga la corona.
I feel great.
Nimefurahi sana na najisikia fahari kuwa raia wa Namibia na nawashukuru wa Namibia wote walionipigia kura.
I'm really proud to be Namibian. Thank all the Namibian who voted.
Najisikia fahari sana pamoja na mafanikio yote ambayo nimepata.
I'm really proud of for all the achievement I have done.
Na sasa ni kwa taarifa zaidi za michezo. Kufuatia agizo la kumwondoa nchini Australia mchezaji tenis nambari 1 kwa wanaume Novak Djokovic, Wizara ya Mambo ya Nje ya taifa la Czech inasema mchezaji wao mmoja amezuiliwa nchini humo. Renata Voráčová alitakiwa kucheza kwenye mashindano ya Melbourne na inasemekana amezuiliwa kwenye hoteli hiyo hiyo inayosimamiwa na uhamiaji ambako Djokovic anaishi wakati akijaribu kupambana asirudishwe nyumbani. Mamlaka nchini Australia zimekuwa zikichunguza ukiukwaji wa masharti ya chanjo ya korona nchini humo. Joto la mechi ya watani wa jadi kwa upande wa wanawake limezidi kutanda ambapo Yanga Princess watakuwa wenyeji wa Simba Queens katika mchezo wa Jumamosi kwenye dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga Princess wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na rekodi ambayo si nzuri dhidi ya Simba Queens, ambapo kwenye mechi 4 walizokutana wamepoteza 3 na wameambulia sare 1. Simba Queens wanaongoza msimamo wa ligi kuu ya wanawake wakiwa na pointi 9 baada ya kushuka dimbani kwenye mechi 3, wakiweka rekodi ya kuwa timu pekee msimu huu kushinda mechi 3 mfululizo. Vilabu vyote vimejiandaa vyema kwa dabi na wako tayari kwa mechi hiyo.
Dabi haiwezi kuwa rahisi hata kama mpinzani ni dhaifu, lazima tu itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema au kuambia mashabiki wetu, mchezo wa kesho lazima kupata pointi 3.
Ukiangalia kwenye msimamo wametuzidi kwa pointi 2. So tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi 3 ili tuweze kuziba gap na kukaa kwenye msimamo. Kitu kingine napenda kuwaambia mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuweza kutupa support, na tunawaahidi tutafanya vizuri na tutaondoka na pointi 3.
Na sasa basi, acha tuungane na mwenzangu Salim Kikeke akiwa huko Cameroon. Salim, kwa leo mambo yanaenda vipi?
Naam, Zuhura, karibu tena Yaounde. Tumebakiza siku moja tu kabla michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kuanza siku ya Jumapili. Hapa ninapozungumza ni mbele ya uwanja wa Olembe ambapo shughuli ya ufunguzi itafanyika siku ya Jumapili, halafu mechi ya kwanza kati ya wenyeji Cameroon watacheza na Burkina Faso katika mchezo wa kwanza kabisa wa Kombe la Mataifa ya Afrika. Kuna shamra shamra kubwa sana katika mitaa ya hapa Yaounde. Kila mtaa unapopita bendera za Cameroon zinauzwa, jezi za Cameroon zinauzwa. Hali kadhalika pia ukitizama kitu kimoja ambacho kimerejea katika viwanja ambacho tutakiona sana katika michuano hii ya Kombe la Mataifa ya Afrika ni hii Vuvuzela. Vuvuzela imerudi, imekuwa ikiuzwa mitaani na bila shaka michuano hii itakuwa ina kelele sana itakapoanza siku ya Jumapili. Kwa hiyo kuna hamasa kubwa sana na kuna matumaini makubwa sana kwamba Cameroon itataka kutumia uchezaji wake nyumbani kuweza kupata ushindi. Mambo mawili matatu ya kuzungumza, janga la COVID bado linaleta tatizo kidogo hapa. Misri ambayo ilikuwa iwasili leo kwa ajili ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika imeshindwa kuwasili, itawasili kesho baada ya katika kambi hiyo kusema kwamba kuna watu kadhaa wamepata maambukizi ya virusi vya korona. Hawajasema ni nani hasa, hawajatoa na idadi, lakini kama unavyofahamu Zuhura, tulivyozungumza jana, timu kadhaa hivi sasa, Ivory Coast wenyeji hapa Cameroon, Cape Verde wamesema wana wachezaji ambao wamepata virusi vya korona. Kwa hiyo kuna timu kadhaa tayari ambazo zimeshasema kwamba zinakabiliwa na changamoto hii. CAF haijasema, haijatoa msimamo kwamba iwapo timu ya taifa itashindwa kutaja wachezaji 11 kitu gani kitafanyika. Kwa hiyo ni jambo la kukaa na kusubiri, lakini macho yote na masikio yote sasa hivi yanaelekezwa katika siku ya Jumapili kuona michuano hii itakapofunguliwa. Na Zuhura, tunavyozungumza, labda niseme kwamba katika ile tuzo ya mchezaji bora, mwanamichezo bora wa Afrika, tumeweza hatimaye kupata mshindi. Ni Celestine Mboma, dada huyu ambaye ana historia ya kusisimua sana. Yeye ndo ameibuka mshindi katika tuzo hii. Hebu tumsikilize.
Aha, asante sana Salim. Bahati mbaya unajua tena mambo ya teknolojia, lakini bila shaka tumekusikia vyema. Shukran sana, najua utaendelea kutupa mambo yanayoendelea huko Yaounde. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile unaweza kupata kipindi chetu cha Dira ya Dunia televisheni kupitia mtandao huo huo na taarifa mbalimbali na picha. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umesema watu watatu wameuawa, wawili wakiwa ni watoto, katika shambulizi la anga katika kambi ya wakimbizi huko Tigray. Wakati huo huo, kundi la madaktari katika jimbo la Tigray limetoa ombi la kutaka msaada, wakidai kwamba vizuizi vya serikali vinasababisha vifo vingi. Lakini serikali ya Ethiopia inakanusha kwamba inazuia usambazaji wa misaada. Kiongozi wa Kazakhstan anayetumia mabavu ameamuru majeshi ya usalama kufyatua risasi bila kuonya watu katikati ya hatua kali zinazochukuliwa dhidi ya waandamanaji wanaoipinga serikali. Nchi hii ambayo ni tulivu kwa kawaida ni jamhuri ya zamani ya Kisovieti, ina Waislamu wengi na Warusi wachache na ina maliasili nyingi pamoja na 3% ya akiba ya mafuta duniani. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote weekend njema na mlale unono.